Tunajifunza habari za future yetu ambayo ni kule tunakochuchumilia kwenda, ambapo pamebeba heshima yetu, iwe ni ya kimwili ama iwe ya kiroho. Kwa nini nasema hivi? Ni vizuri ukahesabu gharama ili utakapofika kule mwisho ukaone ni wapi ulitoka. Utazihesabu zile ngazi ulizozipanda mpaka ukafika pale. Naomba tusome kitabu cha Kumbukumbu, nisiondoke hapa bila kusoma Biblia. Kumbukumbu sura ile ya 8 mstari wa 2. Anasema amri hii, naanzia wa kwanza. Amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nao utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu huishi kwa mkate tu, bali mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Mavazi yako hayakuchakaa, wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudiavyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudiavyo. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa hawa watu walikuwa wanatembea safari ambayo ilikuwa iwachukue siku 40, lakini iliwachukua miaka 40. Na muda ulikuwa ni mrefu sana, kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana alitaka wakumbuke. Kuna kitu ambacho unaweza ukafanya, mimi nasema sio chekundu, kwamba papa ukapata. Ni kweli utapata, lakini kwa sababu haujui gharama yake ni rahisi kukutoka. Lakini kwa mtu ambaye amehesabu gharama, akajua, anaangalia wapi nilitoka, alafu anayaheshimu yale ambayo ameyafikia. Amina. Mtu anaheshimu yale aliyoyafikia. Sasa unakuta katika maisha yetu ya wokovu mara nyingi, kwa sababu tumetengenezewa urahisi wa kuuelewa wokovu ambao sio, imetengeneza mazingira ama imetengeneza dhana ama imeumba dhana ndani ya watu waliookoka kutokuheshimu wokovu na kuona kwamba ni wa kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajui gharama. Yeye kwa mfano tuna gharama, kwa mfano gharama mojawapo ya wokovu kukaa ndani yake ni kuiacha dhambi. Hiyo ni gharama, tena ni gharama kubwa sana. Kwa sababu kabla hujaokoka ulikuwa na wepesi na urahisi na ulikuwa unaona uhalali wa kufanya chochote kile ambacho ulikuwa unaweza kufanya na hukuona ubaya. Lakini sasa unapokuwa umeokoka kuna vitu ambavyo yani unataka utaki lazima uviache. Vingine unakuta kwamba vilikuwa vinakusaidia hata katika kuishi. Kuna mtu alikuwa anaishi kwa kusema uongo, anaweza akasema uongo ili aweze kuishi. Sasa ameokoka. Sasa ina maana atafanyaje ndio aweze kuishi? Na uongo ndio ilikuwa biashara yake. Kwamba ili aweze kufanya kitu anabidi amdanganye mtu ndio abidi afanye hivi. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu huyu akishaokoka akakutana sasa na neno ambalo linamtaka kuacha hayo, kwa maana ametengenezewa mazingira ya kuonyeshwa ama kujulishwa ubaya ulioko katika hicho anachokifanya. Ina maana itamgharimu na ataingia kwenye gharama ya kuacha. Kuingia kwenye gharama ina maana kuna kuteseka fulani atateseka. Amen. Atateseka. Mtu alikuwa ni kahaba, ni malaya, anauza mwili wake. Leo ameokoka, alafu ndio anakutana na neno, amekutana na injili ya kweli, amekutana na mafundisho ya kweli, ambaye anaona kweli mbingu naitaka na hii lazima niache, lakini mimi ndio nilikuwa naishi, sasa nafanyaje? Kabla ni bado nafikiria kujiadjust, nafanya nini? Ina maana yule mtu lazima ataingia gharama. Kuna gharama ambaye itamgharimu yeye kipindi fulani ambacho Kitakuwa ni cha mpito ambacho kitakuwa kigumu kwake. Kile kipindi wanaita ni shifting period, kipindi ambacho ni cha mageuzi, kwamba anageuzwa kutoka aina fulani ya maisha aingizwe katika aina fulani ya maisha. Mtu huyu utakuta labda nguo zake zote alizokuwa anavaa ni zile za ajabu ajabu mwazijua. Sasa hana nguo, anafanyaje? Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wakati mgumu atakaopitia. Haya, labda atagaiwa nguo, atafanya hivi, kwa sababu ili apate pesa za kununua nguo za kumfaa hana. Sasa wale wanajiuzaga wanapata pesa kwa ajili ya kula, hana sasa. Kwa hiyo inabidi aingie gharama, labda watu wampe, wamsaidie, hapa ni kanisani, ni wapi, wamfanyie nini ya kwa. Kwa hiyo kipindi kile mpaka aje akafika mahali maisha yake yaanze kusimama, kwa maana amebadilisha mwelekeo sasa, ameingia kwenye dira nyingine. Aya, alikuwa kahaba, alikuwa aoshi vyombo, afanye nini, anakula hotelini, kucha zilikuwa ziko hapa. Sasa huyu mtu katika kuhesabu gharama, ina maana atafika mahali atasema okay, sasa ili mimi niweze kuishi hata kazi ya house girl nitafanya. Sawa, hiyo ni gharama, hata kazi ya house girl nitafanya. Kwa nini? Kwa sababu ameivuta future yake akaileta hapa. Kwa hiyo ikampa kutokuwa na uchaguzi. Kwani alishindwa kufanya kazi ya house girl wakati ule? Si alikuwa anaweza. Lakini kwa sababu alikuwa na uchaguzi, akaona mimi siwezi kufanya kazi nyumbani kwa mtu, ni afadhali nijiuze mimi nikaishi. Sasa amefika hapa, amehesabu gharama kwa sababu ana mahali anachuchumilia kufika, amefanya maamuzi ya kulipa gharama isiyompa yeye uchaguzi. Kwa hiyo kwa sababu haikumpa uchaguzi, sasa anafanya kitu ambacho pia angeweza kukifanya wakati ule, lakini akaharibu mwili wake. Sasa inabidi akifanye kwa sababu ameuvuta ufalme wa Mungu akauweka hapa, akasema mimi sitaki kugusa ufalme wa Mungu na sitaki kuingia katika majaribu. Wacha tu mimi nitafuteni kazi ya house girl, mimi nitafanya. Hata kama utanipa mshahara 50,000, lakini nitaanzia hapa. Sasa anapoanzia pale, ni mfano natoa. Anapoanzia pale 50,000 ile, sasa ndio anaanza kuyatengeneza sasa mazingira ya maisha yake. Mtu aliye na dira ambaye ameuvuta future yake ya ufalme na future yake ya maisha, kwamba sasa nataka niyajenge maisha yangu katika uimara hata hapa duniani. Hela ile ile anayoipata atajua namna gani ya kuweza kuitunza na kuihifadhi, na Roho wa Mungu atamsaidia. Baada ya muda fulani, yule mtu atakaposimama kwenye madhabahu akitoa ushuhuda mahali ambapo watu hawamjui, watabaki mdomo wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna gharama ambayo mtu huyu aliipitia na aliifanya, ambayo ilimtaka yeye kufanya maamuzi, na kwamba anapokuwa amesimama sasa, ameshakuwa mtu mwingine, anatoa ushuhuda, kama ni mhubiri anahubiri, kama ni mnamkuta na nyumba yake, mnakuta na magari yake, mnakuta na watoto wake wazuri, ameolewa, yani mambo, yani maisha yake ni mazuri. Anapoenda mahali ama anapoingia kwenye society ya watu ambao hawamjui kule alikotoka, watamtamani, watatamani maisha yake, watampenda na kila mmoja atamwadmire. Lakini sasa atakaposimama na kusema, ndio pale watu watabaki mdomo wazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Atabaki mdomo wazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu atabaki akiitafakari ile gharama ambayo aliyoilipa, na gharama ile ameilipa kwa sababu aliihesabu mwanzo, akakubali kufanya kazi ya house girl ili aweze kufika katika hatima yake. Na sasa gharama ile baada ya kuihesabu ameitendea kazi na imemwezesha yeye kufika pale mahali alitakiwa kufika. Kwa hiyo tunaona hao wana wa Israeli waliambiwa ya kwamba ili wakumbuke safari yao imekuwa ndefu ya miaka 40 na wamekula mana barabarani, wamekula, yani wameishi kwa mtazamo wa Mungu kuwaongoza baada ya kutoka Misri. Kule walikula kila kitu walichotaka, lakini huku unakuta vitu vilikatwa. Hawakuona vitunguu saumu, hawakuona matikiti, hawakuona pilau, hawakuona yale mambo ambayo walikuwa wanayatafuta, bali walikutana na mana, mikate ambayo iliwekwa kwa ajili ya kuwa sustain tu, kuwalinda tu, kuwahifadhi tu mpaka wafike katika ile nchi ya asali inayomwagika maziwa. Sasa wao ndio maana hawakufika. Wakiwa kule kule bado wakawa wanataka yale ya kule nyuma. Na haya ndio yale ambayo tumejifunza hapa kwamba yanamrudisha mtu nyuma na yakawafanya hata wao hawakuweza kuingia. Kwa hiyo sasa utaheshimu kile ambacho umekifikiria wakati utakapokuwa ulikipigia gharama yake mahesabu na ukapita katika hesabu hizo. Utakapofika mwisho pale juu, utatazama ulikotoka, utaangalia ulikopita, wewe mwenyewe utakuwa wa kwanza kuyaheshimu. Wewe utakuwa wa kwanza kuyalinda. Wewe utakuwa ya kwanza kuyahifadhi ili yasije yakaibiwa ama yakapotea. Kwa maana kwamba kama ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, Utakuwa wa kwanza kulinda utakatifu wako, kwa sababu unajua ulivyokuwa mchafu, unajua ulikotoka ni wapi, na unajua safari ilikuwa ni ndefu mpaka mimi kuacha haya ilikuwa ni safari ndefu, lakini Mungu amenijalia nimefika hapa mahali pa utukufu. Sasa hivi naona hata nikisikia dhambi ni kama vile nawashangaa watu ambao wakati huo nilikuwa siwashangai kwa sababu nilikuwa mmoja wapo na mimi pamoja na kwamba nilikuwa nimeokoka. Lakini sasa uko huku utaheshimu pale mahali ulipofika na utapalinda, utapatunza ili usiporomoke tena na kurudi kule mahali ambapo ulipokuwa. Tusimame. Nataka nikae kwenye heshima yangu. Mimi sijui unataka kukaa wapi. Sitaki kutembea ili nifike katika heshima yangu kwa kujaribu. Nataka nipige hesabu ya gharama itakayonigharimu mimi ili niweze kufika pale, ili niweze kutembea pale, kwa maana hata nitakapokutana na misukosuko yoyote njiani nisitetereke, nisilalamike, nisinung'unike ndani, nijue kabisa kwamba napita hapa. Wakati nilipoanza matengenezo ya kutengenezwa, ilikuwa ni neema ya Mungu, la sivyo mimi ningekuwa nimenung'unika sana. Lakini na kitu ambacho nilimshangaa Mungu, utakapopiga mahesabu ya gharama hiyo, anakuwekea neema. Ukishaanza kupita hapo, ushapiga mahesabu na umefanya maamuzi, anakutengenezea neema ya kupita hapo. Anakutengenezea, unaona uwepesi kwenye ugumu huo huo, wewe unaona uwepesi wa kupita. Kwa hiyo unakuta hata kulalamika, kunung'unika kunakuwa haupo, bali unatembea katika hali hiyo ukiifurahia. Mimi nilikuwa natembea katika hali hiyo nikishuhudia na kufurahia. Nakumbuka kuna ananiita, Maufi njoo, umefikia wapi sasa? Yaani ananiuliza stage gani nimefika. Kwa sababu walikuwa wanajua na mimi niko mahali natembea katika zile gharama ambazo nilizipiga kwa sababu nilifanya maamuzi. Umefikia wapi sasa hivi? Nasema bado navuka tu, nitavuka tu, bado nitavuka tu, bado nitavuka tu, mpaka nikaja nikavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni mahali ambapo nilipiga hesabu. Amen. Hesabu nilipiga gharama hizo zitanigharimu vipi. Kwa hiyo mimi natamani usiishi katika kujaribu. Iwe ni maisha yako ya mwilini, iwe ni maisha yako ya kiroho. Unacheza bahati nasibu. Lakini ishi kwa kupiga. Unajua uko wapi? Mimi nilijua mahali niliko. Na ndio maana ile gharama yangu ilikuwa ya staili yangu na ya saizi yangu. Na nilipoipigia gharama nilinyamaza kimya. Hata kila kitu kilipokuwa kimechukuliwa kimepukutika, nilinyamaza. Na wasimamia wafanyabiashara wananifuata, wewe kiongozi wetu, kwa nini tuambie tu? Nawaambia sihitaji hela. Japo nilikuwa nahitaji hela na sina chakula, lakini siku nilinyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu niliipima ile gharama, lakini katika kuipima gharama sikukunja uso. Mwili ulikonda, maji yalisimama hapa, rangi ilibadilika, lakini uso wangu sikuukunja. Sifa haikuondoka kwangu. Sifa isiondoke kwenye kinywa chako. Heshima kwa Mungu isiondoke kwenye kinywa chako wakati kuhesabu gharama. Hata ile furaha niliyokuwa nao kule nyuma haikuwepo. Ilikuwa ukinisimamisha nikikuonyesha videos ambazo nilikuwa nikiruka nikiimba, wakati nikiimba haya haya pale, naimba mpaka natoa machozi nikimuinua Yesu Kristo juu, wakati chakula sina nyumbani. Lakini nilikuwa naruka na ukumbi mzima ulikuwa unaruka, wenye kubeba vikapu wanasema cast your burden, wanabeba vikapu, wanabeba vitu vyao, wanatupa pale madhabahuni kama ishara wanapeleka mizigo yao kwa Yesu. Lakini mimi nilikuwa nimebeba mzigo mzito kuliko wa kwao. Lakini niliwaongoza kwa sifa. Nikaimba, nikaruka. Shuka, nguvu zinashuka, Yesu anashuka. Sijakunywa chai, sijakula chakula, na sijui naenda kula nini, na watoto wamekaa nyumbani, wana miaka 2 hawajaenda shule, wako sekondari, wengine wako primary. Wewe hujazaa hata kuzaa, wewe mtoto wako labda hajaenda shule, Na mwingine kama alienda shule labda yuko standard 1, wa kwangu alikuwa sekondari. Wengine Leonard alikuwa hapa Dar es Salaam, amemaliza form 6, sijui na nauli wakati huo ni 15,000 sio 10,000, kumtoa Dar es Salaam kumrudisha Moshi sina. Nabaki kumwambia Yesu mlinde asivute bangi. Na yuko katikati ya watu ambao hawafai. Lakini kwa sababu nilihesabu gharama, Yesu alisimama.
Amen.
Sasa hivi ni meneja.
Amina.
Sasa hivi ni meneja. Sasa hivi ni meneja. Nilikuwa nasimama madhabahuni na ubiri naimba, naona vitoto vinatokea pale vimefukuzwa shule. Wametoka wapi? Kenya. Wamefukuzwa shule na uniform zao vimekuja. Nasikia moyo unauma, lakini naambia Yesu nitahubiri. Nabaki nahubiri madhabahuni. Kiu ya kuhubiri haikuondoka, kiu ya sifa haikuondoka, kiu ya kuabudu haikuondoka. Nilihesabu gharama.
Amen.
Kwa hiyo nikapita kwenye gharama nikiwa na tabasamu. Watoto wakarudi nyumbani. Nikawaambia wakae, na wakakaa. Sio mwaka, sio mwezi, sio miezi miwili, miaka mitatu. Watu wamekaa nyumbani hawajui wanaenda shule lini, hawajui wanaenda wapi. Lakini sifa haikuondoka. Niliwaacha nyumbani, nikazurura kwenda kuhubiri. Sikusema kwamba siji, siendi kwa sababu nashughulikia mambo ya nyumbani kwangu. Wakati nilipotakiwa nilikwenda punctually. Tena sitasahau siku hiyo. Tunatakiwa kwenda Morogoro na natakiwa nije kuja. Tumefika Kabuku, gari imeharibika. Tukalala. Sina hela ya kulala guest. Nikalipiwa na dada mmoja. Tukalala guest. Sina, tukalala na maboksi yangu. Haya, tukatoka asubuhi tunapanda nini Costa. Tunaondoka, tunakuja tunafika Lugoba, Lugoba hapo kabla cha ni Lugoba, kama sio Lugoba ni nyuma ya Lugoba. Gari yenyewe imeharibika. Sina shilingi ndani ya pochi yangu. Natakiwa Dar es Salaam mchana, tunatakiwa kuondoka kwenda Morogoro. Nilibeba maboksi kichwani. Maboksi makubwa kama haya mawili yamejaa kanda ndani hivi. Nilitembea kutoka kabla ya Lugoba mpaka Chalinze kwa miguu. Nilihesabu gharama. Nilihesabu gharama. Kutoka huko kabla ya Lugoba kwa miguu mpaka Chalinze. Sitasahau. Siku ya pili ni mimi nahubiri. Saa 9 najiandaa, sifa imepamba moto pale ukumbini. Wa sijui ni ukumbi gani ule, sijui ni wa ardhi, sijui elimu, sijui kitu gani. Sifa imepamba moto na hela ya nini? Tangu nilipo niacha shule, naenda madhabahuni saa hizo, lakini sikuacha kwenda madhabahuni, niliondoka nikaenda. Kwa nini? Nilihesabu gharama.
Amina.
Wewe unakosa chai asubuhi, unapiga kelele. Hesabu gharama leo. Hesabu gharama leo. Nilienda madhabahuni na nguvu ilishuka isiyo ya kawaida. Ilishuka isiyo ya kawaida. Na haya mahubiri mpaka leo nimeyahifadhi. Iwe ni ukumbusho wangu. Mpaka leo nimeyahifadhi haya. Na nikamaliza mkutano. Na tulivyomaliza nikarudi Moshi. Huyu aliyeniandikia barua alikuwa ni Lydia. Yuko Australia sasa hivi. Ana madigrii yake na ameolewa na ana kazi zake na anafanya, ana maisha yake. Nilihesabu gharama, kwa hiyo sikuendeshwa na sasa, wakati wa sasa. Kumbuka hilo neno vizuri sana. Sikuendeshwa na wakati wa sasa. Maana nilisema wakati wa sasa una mambo ya sasa. Ningeendeshwa na wakati wa sasa kwa mambo ya sasa, nisingevuka. Nisingeenda, ningekaa nikasema ngoja nishughulikie haya. Nisingeenda madhabahuni ningesema barua hii jamani, wewe, barua hii sio nzuri. Nilihesabu gharama na sikuishi kwa sasa. Kwa hiyo sasa ndio uelewe nilichosema kwamba sasa, wakati wa sasa umebeba mambo ya sasa. Mimi sijui unapitia kitu gani sasa. Angalia, hesabu gharama ya kule unakoshughulikia ni wapi, isije ikakutoka ukaenda kwingine, utabakia sasa. Na kuna watu wamebakia sasa na mpaka leo wanaishi sasa, na mpaka leo wanaishi maisha ya sasa, na ndio maana wanaishi ni ya kujaribu. Mpaka maisha yao ya kwenda mbinguni yamekuwa ni ya kujaribu. Lakini tengeneza uhakika wa maisha yako ya mwilini na uhakika wa maisha yako unakoelekea ni wapi, baada ya kuvuta future yako na kuileta mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ivute sasa. Wapi ambapo uliuacha mfano wa ufalme wa mbingu? Ni wapi ambapo ufalme wa Mungu uliondoka kwako kwa kutazama yale yanayokuzunguka? Chochote kikakusimamia mbele yako. Mimi nikifika mahali kila kitu nasema, aha, unataka kusumbua kichwa, kaa huko pembeni. Wewe unataka kaa huko pembeni, wewe kaa huko pembeni, niacheni. Kwa sababu nilijifunza sasa haiwezi kubeba future yangu hata siku moja. Kwa hiyo Future yangu itabaki pale pale. Na pia ufahamu kwamba shetani huwa anatumia sasa kwa ajili ya kukuondoa kwenye future. Aliwaondoa wengi kwenye future, na wewe asikuondoe. Na kama alishakuondoa, ni wakati wa kurudi sasa. Peter, naomba tuimbie wa thamani. Tunataka tuitafute future yetu. Tunataka tuitafute hatima yetu. Tunataka tuitafute heshima yetu. Kwa sababu future yangu ndio imebeba hatima yangu. Na kwa sababu hiyo lazima niikamate, lazima niivute, niilete hapa mbele ya uso wangu. Leo inataka haitaki, lazima ije hapa mbele. Robo shakaraba shanda. Robo sekerama santa ramasa. Ripo sokoraba shanta ramasa. Future uliyekwenda mbali yetu leo urudi. Robo sakaraba shanda. Yesu unaweza kuturejeshea. Yesu unaweza kuturejeshea kilichopotea katika mtazamo wetu, unaweza kuturejeshea. Tuko tayari kuhesabu gharama.
Wa thamani, Yesu wa thamani,
Tuko tayari kuhesabu gharama sasa. Yamkini tulikuwa tunacheza cheza, yamkini tulikuwa tunajaribu. Oh, kumbe maisha hayajaribiwi.
wa thamani zaidi ya
Maisha ya wokovu hayajaribiwi. Kuelekea katika ufalme wako hakujaribiwi. Hata kama ilivyo maisha ya mwilini hakujaribiwi.
kuwa na wewe ni bora
Waliojaribu wamejikuta jela, wengine waliojaribu wamekufa, hawaishi leo. Tupe kuishi katika dira yako iliyo kamili.
wa thamani, wa thamani, wa thamani, wa thamani, Yesu wa thamani,
Oh Yesu, wewe ni wa thamani sana, kwa sababu umetutengenezea future. Robo shekera bashanda. Hey, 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 hey. Oh, yeah, Yesu wa thamani.
wa thamani zaidi kuwa na wewe,
Oh, robo shekera bashanda. Bwana wewe ni bora kuliko.
ni bora kuliko
Oh, robo shekera bashanda.
wa thamani,
Nitakapoyatambua hayo Bwana, nitajua namna ya kuhesabu gharama ya kuwa na wewe, maana vyote vinavyonizunguka ni bure katika maisha yangu.
Yesu wa thamani, Yesu
Sasa haiwezi kunifikisha kwako Bwana.
wa thamani,
Sasa yangu imebeba njaa, sasa yangu imebeba tamaa, sasa yangu imebeba kujiona, sasa yangu imebeba kiburi.
kuwa na wewe,
Robo shekera bashanda, robo sekera bashanda. Sasa yangu inanikimbiza mbali na wewe Bwana. Nataka nisogee karibu yako Bwana, ili nikae na wewe, maana wewe ni wa thamani kuliko vyote.
thamani,
Nataka kuhesabu gharama ya kukaa na wewe leo. Robo shekera mashanda. Oh, ya mama baba.
wa thamani, Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya vyote,
Yeah. Robo shekera mashanda.
kuwa na wewe ni bora kuliko
Yes Lord. Ni bora. Yeah. Wacha sasa iondoke mbele yangu Bwana.
wa thamani,
Ukanionyeshe future yangu Bwana.
wa thamani, wa thamani,
Nikae ndani yako siku zote. Oh,
oh Yesu, oh wa thamani,
Yesu wa thamani, wa thamani zaidi ya
kuwa na wewe
kuwa na wewe ni bora kuliko.
Lord, yes.
Yesu wa thamani,
Yes, Lord.
wa thamani zaidi ya vyote, kuwa na wewe bora kuliko vyote,
Naomba kanisa zima tuje tu hapa mbele, maana sote tunahitajika kuhesabu gharama. Tusimame tu hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja.
kuwa
Hii ni nafasi ambayo ni ya muhimu sana katika maisha yetu. Wengi wameishia njiani kwa sababu ya kushindwa kuhesabu gharama. Nisingetamani hata mmoja akaishia njiani. Ni afadhali uvuke wakati wa sasa,
wa thamani,
lakini ufike katika hatima yako. Robo sheke ramasanda. Robo seke ramashanta ramasa.
zaidi kuwa na wewe
Yes, Lord. Oh, ya karamasanda rabasaka.
bora kuliko wa thamani,
Yes, Lord. Baba, leo umetufungua fahamu zetu. Tumeuona ujinga wetu. Tumeona jinsi ambavyo tumekosea mbele zako.
Yesu wa thamani,
Tumehangaika na kuhangaishwa na vitu ambavyo havina thamani.
Yesu
Havina thamani.
wa thamani,
Bwana Yesu, umenikumbusha mambo ambayo nilikuwa nimesahau, ambayo yalibeba thamani yako katika maisha yangu.
kuwa na wewe
Bwana Yesu, naomba neema yako iwe juu yetu. Saa hii unapotutafakarisha namna gani ya kuweza kuhesabu gharama. Tunahitaji kuhesabu gharama ya kule tunakoelekea, ili tuweze kujua kama twafika ama hatufiki, ili tuweze kujua tuna uwezo wa kufika ama hatufiki.
thamani, Yesu
Lakini Yesu, kwa sababu Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yetu, utatufikisha.
wa thamani
Wacha asubuhi ama mchana wa leo,
zaidi
weka ile kiu ya kuihesabu gharama na kuitendea kazi gharama,
ni bora
tukiwa katika furaha, tukiwa katika nguvu, bila kuchoka ndani yetu.
wa
Tupeleke, tutembee katika hayo.
thamani,
Ni magumu gani yako mbele yetu? Mimi sijui. Ni gani ambayo Roho Mtakatifu unatupitisha kwa sijui. Gani uliotuandalia mbele yetu kutuvusha sijui. Lakini Yesu, nakuomba jambo moja tu. Gharama tunayoihesabu leo, tujalie neema ya kupita katika hiyo. Tujalie tuvuke hapo. Twatamani tuvuke, tuingie mahali ambapo heshima yetu imekaa. Tunatamani kufika katika heshima hiyo, lakini tulikuwa hatujui njia. Imekupendeza hivyo, ndio maana uligeuza hata somo, ndio maana uligeuza hata nilichoandaa, ukataka tufike hapo. Bwana Yesu, asante. Lakini sasa tunakusihi kila mmoja katika hema hii, mjalie neema ya kuhesabu gharama hiyo. Bwana Yesu, ninamweka John mikononi mwako. Naomba ukampe kuhesabu gharama ya safari yake ya wokovu, safari yake ya utumishi na katika maisha yake ya kuishi hapa duniani. Naomba ukampe neema ya kuhesabu gharama, na zaidi ya yote mpe kuishi katika gharama hizo. Mfanyie wepesi, neema yako ikatoshe ndani yake. Yako magumu gani yanayokwenda kupita mbele yake, Bwana Yesu kamvushe akiruka kama tai, akaweze kufika katika hatima ya heshima yake, na zaidi ya yote katika ufalme. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya amani. Namweka wakfu mikononi mwako. Naiona ndoto ya maisha yake iliyoko mbele yake, ambaye Bwana siku zote ametamani kufika hapo, na kila alipojitazama aliona hawezi, hajui afanyeje. Leo hii Bwana umesema na nafsi yake, mpe kuhesabu gharama hiyo Bwana, na mpe kuishi katika gharama hiyo. Kila atakapoishi katika kila anachofanya, naomba fungua macho yake akaione hatima ya heshima yake, ili Bwana akafanye kwa bidii kwa utukufu wako Bwana. Ondoa picha ya sura yake mbele yake ambaye amekuwa akiiona na kukata tamaa. Weka picha ya future yake mbele yake, ili akapate kuona hatima anayoiendea, na kwa utukufu wako Baba ukamfikishe katika uzima ulioweka ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo namweka wakfu mikononi mwako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Julian. Asante kwa kuwa Bwana umeitengeneza njia mbele yake, njia iliyonyooka, njia inayoelekea katika ushindi. Lakini Bwana naomba ukampe kuhesabu gharama atakaoweza kuipita na Weka wakfu mikononi mwako.
bora kuliko
Neema yako Bwana ikapate kuwa juu yake, ukamwezeshe kuvuka salama, asiyaone ya sasa, bali akatembea katika future iliyoko mbele yake.
wa thamani,
Mpe kutazama anakoelekea ni wapi, ili akapate kuyaishi hayo kwa utukufu wako.
wa thamani, Yesu wa
Asione kila mgumu anaoiona mbele yake, bali akaone ule wema na akaone ule ushindi ulioko mbele yake. Kwa utukufu wako namweka wakfu mikononi mwako, mpe kushinda majaribu yaliyoko mbele yake katika jina la Yesu, na ukamvushe.
zaidi ya
Yesu, asante. Asante kwa ajili ya Kim, asante kwa ajili ya neema yako iliyoko juu yake, asante kwa hatua ambayo unampitisha naye.
bora kuliko
Mpe kuvuka mahali hapa salama, mpe kuhesabu gharama, mpe kuhesabu gharama kila itopo leo anapoiona siku, wacha gharama uliyoiweka mbele yake ikaonekane katika macho yake, na kila atakapotembea akaione gharama ambayo umempa kupita hapo, ili akaione future yake ikiwa inang'aa mbele yake.
wa wa
Ile taji uliyoiweka mbele yake Bwana, mpe kuitazama na kuiona, ili akapite juu ya gharama hizo pasipo kuona ugumu, pasipo kuyaona machozi, pasipo kuona yale ambayo yanayomzunguka. Kwa utukufu wako Bwana, mlinde na kumhifadhi katika kisiwa ulichomweka sasa, na ukamvushe wewe na kumfikisha ng'ambo ya pili. Kwa utukufu wako Bwana, namweka wakfu mikononi mwako, ni katika jina la Yesu naomba neema yako ikamtoshe katika kupita hapo. Sante Baba kwa ajili ya Charles. Sante kwa ajili ya neema yako ya pekee ambayo Bwana umekuwa ukiifunua katika maisha yake. Umemtunza na kumhifadhi kwa sababu umekuwa na mahali unapomfikisha. Kuanzia leo Bwana, mpe kuiona heshima yake ambayo Bwana umemwandalia katika ile hatima iliyoko mbele yake. Kama aliishi katika maisha ya kubahatisha, ninaomba Bwana leo ifike ukomo. Leo hii Bwana naomba ukapate kufungua njia zake sasa, katika yale yote yaliyokuwa magumu, katika yale yote yaliyokuwa yamesitirika ndani, Bwana ukayafunue sasa. Ugumu wa maisha aliyokuwa akiupitia sasa, Bwana naomba kwa sababu amefika mahali pa kuhesabu gharama, Baba naomba mpe kupita mahali hapo salama, mpe kuvuka mahali hapo salama, mpe neema yako ikamvushe salama, mpe kufika katika hatima uliyomkusudia salama. Zaidi ya yote Baba, mpe kuingia katika ufalme ule uliomwahidia, maana katika yote uliyompitisha kwayo ni kwa sababu ya kuurithi ufalme wako. Leo hii Bwana naomba ukapate kumhesabia sasa hatua zake anapotembea katika maisha yake ya wokovu, katika maisha yake ya utumishi, katika maisha yake hapa duniani, akafika katika ule mwisho ulio mwema. Zaidi ya yote akakuone katika ushindi mkuu siku ile. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, neema yako ikamtoshe katika kuishi katika haya. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya Johnson, namweka wakfu mikononi mwako. Yale yaliyoko ndani yake anayoyapitia hayafichiki mbele yako Bwana, umeyafunua na ukayaweka wazi, na yaweka wakfu mikononi mwako sasa. Naomba Bwana ukamvushe salama. Bwana Yesu, unaweza kumpa kupita hapo kama jinsi ulivyonipa kuvuka, mpe kupita mahali hapo. Neema yako ikavuke, ikavuke pamoja naye. Utukufu wako Bwana ukamwangazie, nuru yako ikatembee pamoja naye bila kujali anapita katika magumu gani. Mpe kuhesabu gharama hiyo, mpe kuhesabu gharama hiyo, na akapita na kuvuka katika kupita katika gharama hiyo. Kwa utukufu wako Bwana tunamvusha sasa, neema yako ikavuke pamoja naye kwa utukufu wako Bwana. Ilikuwa ni miaka 40, Bwana unaweza kufupisha. Ilikuwa ni miaka 40, unaweza kufupisha. Wakati wingu lako litapita juu yake na wakati nuru yako na nguzo yako itapita juu yake, mvushe salama kwa utukufu wako. Amani yako ikatawale ndani yake kwa utukufu wako Bwana, neema yako ikamtoshe. Asante Baba kwa ajili ya Paulo, namweka wakfu mikononi mwako Bwana Yesu. Ndoto ya maisha ambayo iko mbele yake na akashindwa kuhesabu gharama, leo hii Bwana fungua ukurasa mpya wa maisha yake.
Bora kuliko
Mpe kujua kwamba sio rahisi kufika pale, bali kuna gharama anapaswa kuilipa afike pale. Ukaivute sasa hatima yake mbele ya macho yake, ili aweze kuweka bidii na kutia bidii katika maisha yake, aweze kusogea na kufikiria ile hatima ambayo Bwana ulimkusudia. Zaidi ya yote, na ufalme wako Baba ukampe kuuingia. Katika jina la Yesu Kristo, mpe kutembea katika njia yako na katika nuru yako, ili Bwana akapate kufika salama.
Bora
Sante Baba, maana yale yaliyofichika Bwana umeyafunua. Sante kwa kuwa Bwana sasa unakwenda kuyaweka wazi mbele yake, ili Bwana akapate kupita hapo na akavuke salama. Namweka wakfu mikononi mwako anapoyachuchumilia kwa utukufu wako.
thamani, Yesu
Sante kwa ajili ya Peter, neema yako Baba ikamtoshe. Njoni wako mtumishi wako mpaka mafuta wako.
wa thamani,
Neema Neema yako ikatoshe Baba anapopita katika neema hii ambayo Bwana kwa macho ya kibinadamu haionekani, lakini Bwana kwa sababu umempa kujua gharama, naomba mpe kupita katika gharama hiyo. Asante kwa sababu uliyafunua hayo kwake mapema na ukauandaa moyo wake wa kupita mahali hapo. Naomba sasa Bwana ukamvushe na ukampitishe salama. Neema yako ikatoshe kutembea katika maisha yake. Neema yako ikatoshe katika kumvusha Bwana. Naomba mpe wepesi wa kupita mahali aliko sasa, na mpe furaha ya kupita mahali hapo. Asante kwa kuwa Bwana ulipotengeneza moyo wake, furaha yako haikuondoka ndani ya moyo wake, sifa haikuondoka katika moyo wake, wala ibada haikuondoka katika moyo wake. Kwa ajili ya hilo Bwana ukajitukuze sasa katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo namweka wakfu mikononi mwako katika kumvusha. Asante kwa ajili ya Jema. Asante kwa kuwa Bwana neema yako inakwenda kutosha katika maisha yake. Bwana Yesu, ile nuru ambayo ilikuwa imefichwa mbele yake, hatima ya heshima yake ilikuwa imefichwa machoni pake, akaishi kwa kuyatembelea na kuyashughulikia ya sasa. Naomba leo tunaufunga ukurasa huo, tunafungua ukurasa wa future yake, tunafungua ukurasa wa maisha mapya, maisha atakayotembea katika gharama atakazolipa na kuwa tayari kulipa gharama hizo ili kufikia katika ile hatima uliyomkusudia kufika. Bwana, naomba ukampe wepesi wa kutembea na kufika hapo. Neema yako ikamtoshe Bwana, ukajifunue na kumshika mkono na kumvusha mahali hapo anapopita. Kwa utukufu wako Bwana, fungua macho yake ya rohoni akaone yale anayochuchumilia na jinsi ya kuyafikia. Kwa utukufu wako Baba, namweka wakfu mikononi mwako na ukamtunze katika kuyafikiria. Bwana Yesu, neema yako ikatoshe kwa ajili yetu sote. Tumesimama mbele ya madhabahu yako Bwana, tukililia mbele ya madhabahu yako Bwana, mahali ambapo majibu yetu yanakaa, mahali ambapo kiti chako cha enzi kinakaa, kwa sababu wewe ni Bwana uliotutamkia haya. Wewe ndio ulitaka tuyasikie haya leo, kwa sababu una mahali unatupeleka. Yale mioyo, ile mioyo ambayo uliiona imekata tamaa, naomba sasa ukaihuishe kwa upya, ukaisimamishe kwa upya, ukaitengeneze kwa upya, kwa utukufu wako Bwana. Neema yako ikatoshe. Naomba Bwana ukatuvushe, naomba Bwana ukatuvushe, naomba Bwana ukatuvushe, naomba Bwana ukatuvushe. Tunataka tukaione thamani yako katika maisha yetu, hata katika mazingira tunayotembea naye, tukaone kwamba kukaa na wewe ni bora zaidi ya kila kitu. Umetufundisha kwamba sasa haina future mbele yetu, sasa haibebi future yetu, sasa imebeba mambo ya sasa, na sasa inajishughulikia kwa mambo ya sasa, na sasa inataka itendewe sasa, lakini sisi tumebeba future mbele yetu. Tunataka tutembee katika future, ukajifunue katika future. Tunaivuta future sasa, naivuta future ya John, naivuta future ya Amani, naivuta future ya Julian, naivuta future ya Hakim, naivuta future ya Charles, naivuta future ya Johnson, naivuta future ya Paul, naivuta future ya Peter, naivuta future ya Jema, nafuta future yangu, nafuta future zetu zote, tunaziweka hapa madhabahuni pako. Kuanzia leo ukavipike upya future zetu, ukazitengeneze upya future zetu. Kama tulizifukia Bwana, ukazifufue sasa. Future zetu zikaonekane mbele yetu kwa uwazi, future zetu zikatembee mbele yetu kwa uwazi. Kila tutakapolala tukaone future yetu, kila tutakaposhinda tukaone future yetu, kila tutakaposimama tukaone future yetu, kila tutakapoketi tukaone future yetu, future ambayo inatoka kwako, future ambayo inabeba gharama ambayo Bwana tunakwenda kupita hapo, lakini Bwana bado unaweza kufupisha. Tunapoleta mioyo yetu madhabahuni pako, tunaomba ukatupe neema ya kuvuka mahali hapo. Tupe neema ya kuvuka na kufikiria hatima yetu na kufikiria future yetu. Kwa utukufu wako Bwana, tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari. Hakuna kisichowezekana kwako, na kwa sababu hiyo Bwana tunajitiisha chini ya mkono wako ulio hodari, ukaanza kutenda kwa kila mmoja, kila mmoja akapokee. Ulinipa kupita hapo kimatendo, naomba Baba wape watoto wako kupita kinadharia, kwa kupitia yale uliyonifundisha mimi katika matendo, nikaifungua njia mbele yao. Naomba Bwana maumivu yao yapunguze, maumivu yao yafupishe, wape kupita katika nadharia, wakajifunze katika yale ulionipitisha Bwana, na ukawatie nguvu kupita hapo. Kwa utukufu wako Bwana, na waweka wakfu mikononi mwako. Neema yako sasa itoshe. Kwa utukufu wako Baba tumeomba na kuamini, amen.